Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Rayvanny unamfahamu lakini?
Kama msanii namfahamu.
Hujawahi kumuona?
Live. Nishawahi kumuona.
Niambie sasa una lipi la kuzungumza kuhusu uzinduzi huu wa lebo ya mwanamuziki Rayvanny kama maarufu kama Chui?
Kwanza nampongeza, ni step kubwa kwa msanii kwa sababu tumemwona tangu anaanza mpaka amefikia hapa kwa na lebo yake, kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu cha kumpongeza. Yeah.
Tumeona vijana wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava waga hawatimizi ndoto kama hizi ambazo mwanamuziki Rayvanny ametimiza siku hii ya leo mpaka tunaona uzinduzi wa studio yake. Unadhani wengine wanakwama wapi?
Mambo mengi. Huwezi ukasema wanakwama wapi, maybe yani ukiangalia Rayvanny ameanzia mbali, sio kwamba ametoka tu from nowhere akawa na lebo. Kaanzia mbali, ameingia Wasafi, amenyanyuliwa na akanyanyuka, hatimaye akawa na lebo yake. Kwa hiyo naamini hata wengine wakinyanyuliwa wakashikwa wanaweza wakafika mbali, lakini pia focus na kile kitu ambacho nakitaka. Alikuwa na ndoto ya kuwa na lebo na ameweza kuwa nayo. Na maybe sio kila msanii ambaye anakuwa ameingia kwenye muziki anataka kuwa na lebo. Mwingine anataka tu kuwa msanii, kuwa star hivyo. Kwa hiyo inatokana na ndoto na inatokana na focus ya zile ndoto zako.
Wewe Rayvanny alikuwa na focus.
Yeah, amefocus kwenye mstari.
Tumeona comment mitandaoni wale wanazengwe wanakuambia bwana, kitendo cha Rayvanny kuanzisha lebo yake kama ni dalili za kuondoka hivi WCB.
Mimi kwa upande wangu siwezi kuongelea hilo kwamba anaondoka WCB au vipi, lakini yani mimi ninachoona ni kumpongeza tu kwa nani level alofikia. Either anaondoka au aondoki, hiyo ni part yake yeye mwenyewe.
Kwa sababu zilianza fununu kwamba Rayvanny anajiondoa Wasafi, lakini leo hii tunaona kabisa picha lenyewe ameanzisha lebo.
Ni kitu chema, ni kitu kizuri.
Nyimbo gani ya Rayvanny wako unaipenda zaidi hata kama uko na ubavu wako, yani ule uko sehemu mna hang out, basi moyo wako unalipuka hivi, unahisi uko mbali sana?
Bwana, ni nyimbo nyingi tu mimi nazipenda za Rayvanny, lakini wimbo ambao naupenda sana ni Te Amo.
Tea. Kwa nini?
Basi naupenda, yani unavyoimbwa tu naupenda, afu I think yani una melody fulani hivi nzuri.
Kitendo cha Rayvanny kuanzisha lebo yake inasemekana kwamba anakuja kumpindua Harmonize Konde Boy aka Kibonge wa Konde Gang.
Siwezi kuongelea hilo. Siwezi kwa sababu mimi siko kwenye timu ya Harmonize wala Rayvanny wala Diamond wala mtu yeyote. Kwa hiyo yani mimi nasikiliza mziki, mziki mzuri nausikiliza. Uwe wa Harmonize, wa Rayvanny, wa Mondi, yeyote nasikiliza.
Rayvanny ameita lebo yake Next Level.
Level Music.
Uone kwamba kama naonesha jeuri hivi,
Sio kweli bwana, ni kitu cha kawaida, ni kila mtu anatafuta jina lake tu. Jina zuri ambao unaona lita brand kitu chako basi.
kwa sababu DIAMONDPLATNUMZ alitangaza kwamba mwanamuziki wangu ama msanii wangu Rayvanny ana mpango wa kuanzisha lebo yake, na akasema kwamba lebo hii itakuwa ni lebo kama ya kimataifa hivi. Sasa kama alidharau hata ile lebo yake ya WCB.
Kwani kuna ubaya mtu kuanzisha lebo? Hamna ubaya mtu kuanzisha lebo. Kwa hiyo kama Rayvanny kaanzisha ni kitu cha kumpongeza. Yaani Diamond, mtu yeyote anapaswa kumpongeza, hata Diamond naamini anampongeza. Kwa hiyo unajua ukimtoa mtu kuanzia chini leo akafikisha sehemu akawa mtu fulani, inabidi umpongeze kwa sababu huwezi ukataka siku zote uwe bosi. Bosi ndio ni wewe ni bosi, lakini unatamani hata siku moja na wewe watu wako wafike sehemu fulani. Mwalimu anapokufundisha anaamini ipo siku utakuwa daktari, utakuwa mtu fulani. Huwezi ukasema kwamba yule mwalimu akukasirikia wewe kwa kufanikiwa. Amewatoa sehemu, amewafikisha sehemu, ameamua kuenda kivyao. Ni Mungu amepanga na ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanasapotiana na wala hawawezi kuachana kwamba eti kwa sababu katengeneza lebo tu ndo wawe na mabifu, hamna.
Manyota ya kwa Mzee Nyange yanampushi mpaka Rayvanny amefungua lebo. Diamond sasa hivi anaitwa Nasib Nyange.
I don't know.
Sasa yale manyota nyota kwa Mzee Nyange yameshaleta mafanikio, tunaona hivi malebo makubwa nini.
Sijui kwa hilo.
Bwana changia kidogo hapo bwana.
Siwezi kuongelea, mimi sijui lolote kuhusu hilo.
Ulishawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Rayvanny?
No. It's a big no.
Nini? Nakumbuka siku fulani hivi niliona picha yako. Rayvanny alishawahi kuonesha kwenye Instagram yake akisema huyu ni mmoja wa warembo ambao natamani kuhang nao, na amejitokeza mwenyewe, sijamfuata.
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana leo tukasema ngoja nilivyokuona tu pale nikasema ya ndio yule kabisa.
Ni uongo na wala haijawahi kutokea. Kwanza Rayvanny hanifahamu hata kidogo. Yaani hanifahamu, mimi mwenyewe simfahamu hivyo. Tunafahamu, yani namfahamu kwa kumuona kwenye TV hivyo kama msanii. Kwa huo ni uongo, yani ni uongo ambao unaonekana kabisa.
Naona rafiki yako anacheka pale anakwambia wewe ndio unataka kuchukua nafasi ya Fahma.
Oh, come on. Yaani unajua kuna vitu vingine ni story haiwezi ikawa hata.
Kwani kuchukua nafasi ya Fahma unaogopa?
Ah, no. Lakini no.
Hang out.
No.
Ukavimba kwenye ndinga ya Vanny Boy.
No, sio kila mtu ana ndoto ya kutoka na star.
Acha mambo yako bwana. Au unajificha ficha kwa sababu naona kuna watu wengi hapa ni.
Hapana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya labda ya Rayvanny au fulani, niko kwenye kazi.
Lakini ikitokea fursa hivi Rayvanny akipiga jicho hivi kwamba bwana kama nimekuelewa hivi.
I don't want that fursa.
Acha mambo yako bwana. Mnakuwa na aibu aibu, ndio maana nafasi unakosa.
No, yani unajua nyie waandishi nyie mna mambo mengi, tatizo ndio hilo. Nyie mna mambo mengi afu mnataka kutufanya sisi tusahau kilichotuleta hapa. Tumekuja kwenye kazi.
Unapokuwa unahitaji kuingia kwenye mahusiano, kitu gani ambacho unazingatia zaidi hasa kwa wasanii unapokuwa unaona kama kina Rayvanny?
Hasa kwa wasanii, mimi I can say about wasanii, ila privately mambo yangu mimi siwezi kuyataja kwenye media yoyote.
Mwanamuziki akiwa chini ya Diamond Platnumz huwa anafanya vizuri sana. Kwa Diamond kuna kitu gani?
I think wamedevote yani wamedevote power ya kutosha kwenye kile kitu, kuanzia capital na kila kitu.
Unaambiwa kwamba ukiwa chini ya Diamond Platnumz alafu baadaye ukaja kuondoka, huko mbeleni lazima uwe maskini, uokote makopo, uokote chupa. Sasa Rayvanny sasa hivi ameanzisha lebo, unaweza ukashangaa baadaye lebo ikabuma, ikawa ndio mule mule.
Hapana, kiukweli ya Mungu mengi, na uwezo ukamsemea mtu na ndoto yake, uwezi kumsemea mtu na future yake.
Kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava alafu kwenye mahusiano kama nakwama hivi sasa, mambo yanachanganya hivi mashabiki kama nyinyi. Kwa nini?
Mimi akinichanganya and I can't talk about it. Yaani sina cha kuongelea kuhusu Diamond.
Hauna cha kuzungumza kuhusu Diamond Platnumz? Kitu gani ambacho wako unakichukia kwa Diamond Platnumz? Simba.
Sina cha kuchukia, yani ni mwanamuziki, tunasikiza muziki, imetoka.
Unaishi wapi?
Ngoja nikwambie kaka. Nifunguke.
Funguka, yani funguka yani. Neno moja kwa mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chuma Chui.
Nampongeza sana kwa hatua hii.
Shukrani sana.
Asante.
Jina lako nani?
Eve.
Nani?
Eve.
If.
Eve.
Uko single? Uko single?
Taken. I'm taken.
Maana mimi niko single hapa, nimekuja peke yangu. Kwa hiyo labda naweza nikapata mwenzangu nikaondoka.
I'm taken, come on.
Ah, you are taken. Already taken.
Very taken.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania